Itakuponza siku nyingine. Ngoja tukupe na tiketi siku ya Jumatano ushuhudie hatua ya nusu fainali inavyocheza. Hatua ya nusu fainali inavyofanya nini? Umechagua sehemu sahihi dadangu. Chukua tiketi tukutane kwa Mkapa. Si utakuja kwa Mkapa? Kuja pale saa 10 jioni. Tunataka tuulize swali la afya hapa. Mtaalamu, waulize swali hawa waliogawa jezi hapa.
Asante. Atakayeweza kujibu swali langu naye atapewa zawadi. Nani alitajie dalili mbili kuu za ugonjwa wa kipindupindu? Nataka majibu ambayo ni sahihi. Haya, Namchagua ustadhi pale, baba mtu mzima, afu anaonekana ni mwananchi yule.
Unachagua upi hapo?
Kweli si kweli? Nimepatia nimekosea?
Dalili kuu
Kwanza wewe ni kolo au mwananchi?
wananchi bwana.
Mwananchi. Endelea.
Magonjwa ya kipindupindu ni mbili: kuharisha na kutapika.
Asante. Napiga swali la nyongeza. Utatofautisha vipi kuharisha na kutapika kwa kipindupindu au na kwa magonjwa mengine?
Kuharisha kwa kipindupindu unaweza kuharisha mpaka kuharisha na ni kinyesi cheupe kama vile maji ya mchele.
Asante sana, asante. Tena huyu anastahili zawadi na mumpigie na makofi. Asante sana. Basi ndugu zangu, dalili kuu kabisa ya ugonjwa wa kipindupindu tofauti na magonjwa mengine ya kuharisha na kutapika, kinyesi kile kinakuwa ni cheupe kama maji ya kuoshea mchele, na yale matapishi yanakuwa ni meupe kabisa, utadhani maji ya kuoshea mchele. Kwa hiyo basi tuchukue tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Naomba tuchemshe maji ya kunywa, tutibu maji kwa kutumia vidonge tulivyowapa, na vidonge hivyo tunatoa bure. Kidonge kimoja unaweka kwenye ndoo ndogo
Ya lita 10 au kama ni ndoo kubwa unaweka vidonge viwili. Tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na tunawe mikono kwa maji tiririka ili tuwe na afya kesho kutwa tukaweze kushabikia Yanga Afrika kutoka Mkapa. Asante. Bado tuna t-shirt hapa za kuacha, hatuwezi kwenda Tandale pasi na kuacha t-shirt hapa, lakini kama unahitaji vidonge vya Waterguard kwa ajili ya kuweka kwenye maji yako ili ujikinge na mlipuko wa gonjwa la kipindupindu, unaweza ukachukua hapa. Daktari wa mpira Khalid Aucho anavaa jezi namba ngapi? Ngoja macho. Football doctor, ipo jezi hapa kwa ajili yako. Atakayejibu swali hili. Unachagua hivi hapa. Bwana msaidie kuchagua. Ngoja subiri. Msaidie subiri. Nikimpata mwanadada pia itapendeza. Basi sawa, ile swala ni chini. Namtafuta mwanamke ambaye naona wanaume wengi mbele sana. Wanaume ndio wanamjua huyu hapa. Daktari wa huyu hapa. Daktari wa mpira hapa kwa mawasiliano. Unajitambulisha majina yako alafu unajibu.
Kwa jina naitwa Yolanda Nyengo, naishi Mwananyamala, navaa namba 8.
Khalid Aucho anavaa jezi namba 8. Tumpigie makofi na tumpe jezi yake. Bado tuna jezi nyingi za kugawa hapa. Na niulize please, kabla sijauliza swali lingine, waambie sisi faida ambayo tumeipata kuingia nusu fainali. Lakini chukua fursa hii kuzungumza na watu ambao hawana furaha ya Yanga kuingia nusu fainali. Na wapo watu waliosema kwamba nusu fainali hii ni ya kumaliza. Tunataka tuwaambie nini? Wangapi hapa ni wananchi? Wangapi ni wananchi? Wangapi ni wananchi hapa? Wengi. Nataka kwa sababu ya muda, klabu ya Yanga katika kombe la shirikisho imeshiriki mara ngapi katika hatua ya makundi? Katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho tumeshiriki mara ngapi? Very good. Go.
Umeshiriki mara mbili.
Hapana. Mwingine? Karibu.
Yupi?
Naitwa Ali, nimeshiriki mara ya kwanza. Hapana. Mpe mama sasa. Twende kwa kina mama sasa. Wanawake waona wameshindwa.
Naitwa Chiko, tumeshiriki mara tatu.
Pigeni makofi jamani. Sasa swali la baki hapo hapo. Hapo nitatoa tiketi na jezi. Imeshiriki mwaka gani na mwaka gani na mwaka gani?
Bwana, kuna watu wanaangalia
Ndio, wananchi kweli. Msikuze makoo machukua jezi na kuuza njia wananchi kweli. Karibu bosi.
huyu jamaa alikaa nyuma hapo kuangalia kwenye simu.
Hao wamejibu tusikie.
Ameangalia kwenye simu muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Wewe umejibu huyo kabugo na kataja bugo.
Muda mrefu.
Karibu bosi. Wewe ushajibu swali. Karibu. Naitwa Gerard. Imeshiriki 76, 98 na 2023. Amekosa. Mwingine?
Naitwa Michael Augusto. Imeshiriki 2016, 2017 na 2023.
Anajibu lakini hujiamini kabisa.
Nimempa tu kwa sababu amepatia miwili. Tumeshiriki msimu wa 2015 16, 17 18, 22 na 23. Kwa hiyo ukienda nyumbani waeleze kwamba klabu ya Yanga ndio klabu inaongoza kwa kuingia hatua ya makundi ya shirikisho kuliko klabu nyingine yoyote kutoka Tanzania. Vile vile ikiwa ndio klabu ya kwanza kufika katika hatua ya nusu fainali ya kombe, na pengine tutafika katika hatua ya fainali Mwenyezi Mungu akitujalia, kama tutafika kwa wingi uwanjani. Nataka nitoe tiketi mbili tatu. Kocha Nabi anatoka nchi gani? Nataka ambaye hajajibu swali. Vamos.
Kwa jina naitwa Ajabu Kahoro Mohamed. Kocha Nabi anatokea nchi ya Tunisia.
Sawa.
Chukua tiketi, chukua tiketi.
Swali lingine, kocha Cedric Kaze anatokea nchi gani? Majina ninaitwa Baraka Maarufu kutoka Mwananyamala kwa Kopa.
Kocha Cedric Kaze anatoka nchi ya Kongo.
Subiri, mimi sichague, anachagua ni wajue, mimi sichague. Mimi sichague. Mimi sichague.
Mpe.
Naitwa Ali Musa, natokea Burundi.
Sawa. Mechi yetu ya marudiano na Marumo Gallants itafanyika wapi na tarehe ngapi?
Yupi?
Huyo mwenye
Njoo, njoo.
mwingine huyu hapo. Kwa jina naitwa Amani Abaya, natokea Mwananyamala, inafanyika Nigeria tarehe 17.
Naitwa Isa kutoka Mwananyamala, inafanyika tarehe 17 uwanja Mkapa hapo.
Basi ushajibu swali tafadhali.